Mpendwa, hii ni sehemu ya pili sasa yenye kwa kile kipindi ambacho tunaendelea kipindi hiki kuhusiana na mwanamke, kwa nini mwanamke anadharauliwa sana katika dunia. Na nilishia sehemu ambapo nilitoa mfano wa game. Kwa sababu kuna watu ambao wapendwa wasikilizaji ambao waliwahi kuniuliza ikiwa kucheza game ni vibaya au namna gani. Nitapatia tu mifano kidogo kidogo, na niligusa kuhusiana na timu ya mpira Barcelona mfano. Wewe ni sijui mshabiki wa Barcelona. Sasa wakati kwa mfano Barcelona inapofungwa, wewe unajisikiaje? Hiyo ndio swali ambayo iko muhimu. Je, unaumia? Ikiwa unaumia, basi haustahili kufanya hivyo. Ikiwa wewe ni mshabiki wa Chelsea, Chelsea ikifungwa unajisikiaje? Ikiwa ni mshabiki wa Arsenal, Arsenal ikifungwa unajisikiaje? Ikiwa wewe unacheza mpira na wakati unapocheza mpira mnafungwa, unajisikia namna gani? Ikiwa unajisikia vibaya, yani hapo tayari Mwenyezi Mungu hayupo. Kwa hiyo ni vibaya moja kwa moja. Lakini wakati unapocheza mchezo fulani, unajua kwamba ni kujifurahisha. Kuna wengine ambao wanajua kwamba ni namna gani ya kukusanyika pamoja. Yaani mfanye tu mchezo kwa sababu mfurahie tu kwa pamoja, mfungwe msifungwe, lakini furaha tu, alafu unamaliza, hakuna cha kunyongwa, hakuna mambo mengine. Hiyo ni game ambayo iko tofauti. Nimegusa hizi game ambazo zimo za kupigana, zile za vita na vingine na vingine. Hizo unapocheza kwenye sijui PlayStation, hizo vitu vingine, unapofungwa unajisikia namna gani? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kama vile watu ambao wanapenda Mwenyezi Mungu kuiangalia. Ikiwa kuna mambo ambayo mnayafanya na ambayo yanayowaumiza, sio vizuri kuyafanya, wapendwa wasikilizaji. Kwa zile game zote ambazo hazina sifa ndani ya Mwenyezi Mungu, si vizuri kuzifanya, aweze kujicheza. Ikiwa unajua kwamba ukicheza game fulani ukifungwa unajisikia vibaya, usifanye hivyo. Mimi kuna kijana ambaye najua aliwahi, walikuwa wanamwambia kwamba kuja tucheze sijui nani PlayStation ya mpira ya PlayStation. Yeye akasema mimi siwezi penda ni kucheza, siwezi cheza maana nakuwa na roho ambayo iko fupi, nikifungwa najisikia vibaya zaidi sana. Hadi nakwambia muda wote ambao tuliishi na huyo kijana hakuwahi siku moja kucheza PlayStation. Alikuwa anaangalia tu, anatizama. Maana yeye akicheza, akifungwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo amejiepusha na hilo tatizo. Kwa hiyo tuwe tunaangalia kile ambacho kinaweza kikatuongezea na kile ambacho kinaweza kutupunguzia kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa nikitaja mwanamke, mwanamke hawezi astahili kumtusi mwanaume, aidha mume wake, kufanya hivi, kumsemea mambo kama hayo. Mambo yote ikiwa umejiepusha na hayo yote dada, ujue kwamba hapo sasa ndipo Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakapokuonyesha sasa thamani yako, utajua thamani yako. Na wakati utakapojua thamani yako, hakuna mwanaume, yani nakwambia mwanaume atakuogopa. Atakuogopa na maanisha namna gani? Yaani atakuheshimu, atakupa heshima yako kwa sababu umeshajijua wewe ni nani. Na hapo atajua kwamba la, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamke anajijua, huyu ni mwanamke ambaye anajijua. Lakini pia nanyi wanaume, ninapoongea kwamba wanawake watusi wanaume, na nyinyi kama mimi ndugu zangu, na sisi tuwe tunaangalia namna gani ya kuendelea na wake zetu. Kwa sababu na sisi pia tunawachokoza, kuna mara tunawachokoza, na wakati tunapowachokoza nao pia wanaanza kufanya mambo mengine ambayo hawakutarajia, kwa sababu sisi ambao tumewachokoza. Na tukiwachokoza tujue kwamba na sisi ndiye yani ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo sio vizuri nasi pia, kwa hiyo tunapaswa kuna sisi kujiangalia kama vile wanaume, ili kwamba tusiwe tunawakweza wake zetu. Sasa na wewe mwanamke ambaye unajua kwamba uko na mume wako na unamwamini Mwenyezi Mungu, hata kama ni katika sijui mnasema kusanyiko lenu, sijui mnasema kanisa, mna dada wengine hasa wakaka, ikiwa mambo hayaendi vizuri wewe na mume wako hata chumbani kwenu, usiongee hayo mambo na waumini wenzako. Funga kabisa mdomo wako, usiseme mambo kama hayo kuambia, kwa sababu nyote mnaingia pamoja na vingine. Waongea na mume wako, wekeni hayo katika vitanga vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe afanye awasaidie. Usisubutu kuongea mambo yenu ya siri nje, hata kama wanasema kwamba ni muumini mwenzako, usimwambie. Hii ni onyo. Usitoe siri ya chumbani. Na wale wengine wadada wote ambao wanafunzwa, sijui wanafunzwa sijui na wanani na wanani, kwamba unapoolewa ni lazima uzae mtoto. Yaani umeolewa kwa sababu ya kuzaa watoto. Hapana, huu ni uongo. Tunatakiwa kuweka kila kitu wazi.
Sababu wengine tayari hivi wanaanza kupekua maandiko, wataniambia kwamba si imesema katika maandiko kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba twende tukajaze ulimwengu. Mimi nasema ikiwa mwanamke na mume na mke wameamua kwamba wameoana lakini hawatazaa mtoto, hiyo hailazimishwi. Na ikiwa mkileta hilo andiko la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia ili twende kujaza dunia, sasa kwa nini Kristo hakujaza? Kwa nini Paulo hakujaza? Kwa nini Yohana Mbatizaji hakujaza? Kwa nini wanani? Wa Petro sijui. Kwa nini hawakujaza wote, hawakujaza? Wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba kuna baadhi ambao wako hapo kwa ajili ya ufalme, ambao wako hapo hawana haja ya kuoa kwa sababu ya ufalme. Kuna wengine ambao wako pale kwa sababu wamezaliwa hivyo, na kuna wengine ambao wako pale kwa ajili ya watu. Kuna wengine ambao wako tu kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo kuzaa aweza kutokuzaa, hiyo ni thawabu ya Mwenyezi Mungu. Si mnaweza mkaoana lakini msipate mtoto, lakini mnapenda. Kwa hiyo ni mapenzi yenu? Hapana. Kwa hiyo wapendwa, muache haya mafundisho ambayo yako hivi hivi. Na ndio maana utakuta ndoa zingine zinaharibika. Familia zingine zinaona kwamba mtoto wao ameoa, lakini imeshakuwa mwaka mzima hawajazaa. Huyu mtoto wetu anatakiwa kutafuta mke mwingine. Hapana, hapana. Na utakuta bibi na bwana wanapendana vizuri, lakini kwa sababu hawajapata mtoto, familia inaanza kuwasumbua. Hey, oa mwingine. Huyu ni mwanamke gani? Utaacha urithi wapi? Hey, wenzako wameacha watoto. We hivi unafanya nini? No, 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 no. Hapana. Hapana. Hivyo sio vizuri. Kitabu cha Mithali ya 12 mstari wa 4 inasema, mke mwema ni taji ya fahari kwa mumewe. Wapendwa, mwanamke, unajua mimi nashangaa kwa sababu sote tumetoka nyumbani Afrika. Utakuja kuona wanawake, mwanamume, mume na mke wanatembea wanaenda sehemu fulani. Lakini utamuona mwanaume ameshakuwa mbele, mwanamke yuko nyuma. Utakuta mwanaume anajisikia aibu kutembea na mke wake kwa sababu anajiona kwa mujibu wake, anaona kwamba mwanamke wake hapendezi, havai vizuri, yani yuko yuko tu. Dada, unajua wewe ni muda wako ili udhibiti mume wako vizuri. Wewe ndio usafi. Fanya usafi tu. Kwa sababu ya nini maandiko yanasema mke mwema ni taji ya fahari kwa mumewe? Ni vizuri mume wako ajitukuze kupitia wewe. Anapoangalia mko pembeni anasema, ah, nimeoa Mungu wangu, nimepata. Wow, wow, wow. Yaani ajihisi aibu kutembea na wewe. Yaani anajiona kwamba uko sawa kwa sababu unajitunza vizuri. Popote pale alipo anajisikia wow. Kwa sababu wewe ni kama vile ni taji ya mume wako. Wewe ni taji ya mume wako. Taji ni kitu ambacho kinaonekana. Na ndio maana unapoangalia vizuri kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 7 inasema haifai mwanaume kufunika kichwa chake. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna ufunuo hapa. Kwa sababu mwanaume anapofunika kichwa chake ni kama vile anamfunika mke wake asionekane. Huu ni ufunuo. Kwa sababu mke ni taji ya mwanaume. Na kwa hiyo mwanaume hawezi akafunika, kwa sababu akifunika kichwa chake tayari moja kwa moja anafunika mke wake haonekani. Hivi inaeleweka wapendwa? Thamani ya mwanamke. Haifai mwanaume kufunika kichwa chake kwa kuwa yeye ni mfano wa Mungu na kioo cha utukufu wake Mungu. Lakini mwanamke ni kioo cha utukufu wa mwanaume. Mwanamke anayo thamani, thamani kubwa. Tena kubwa, nasema na kaza maneno. Lakini mwanamke ameipoteza thamani yake. Hajui umuhimu wake, hajui thamani yake. Yeye anajiona kwamba yeye yupo tu, yaani mwanaume ya hakuna, mimi ni hivi tu. Hapana, hauko hivyo. Na utakuja kuona kwamba hata katika maisha hii ya ndoa, watu ambao wanasema kwamba ni waumini, wanaamini Mwenyezi Mungu, utakuja kuona kwamba mwanaume mme kabisa amekosea kabisa, ameona kwamba amekosea, lakini utakuta hey, nenda kule we, funga kinywa, rudia kule na mengine. Kwa nini? Ikiwa umekosea ndugu yangu mwanaume, bwana, muombe mke wako msamaha. Hey. Wengine wanafikiri labda akiomba msamaha, labda ataniona kama niko bwege nini. Hapana. Kakwambia nani kwamba ukiomba msamaha kwamba anakuona bwege? Ikiwa umekosea, kubali kwamba umekosea. Hey, tatizo iko wapi?
Umekubali, kubali tu. Ikiwa unajua kweli kweli umekosea, mwambie mke wangu kweli ni kweli. Lakini unajua kwamba umekosea kwa sababu wewe ni mwanaume, mimi ni kichwa cha nyumba na vingine, nenda kule bwana, nifungie kinywa na vingine. Na sio hivyo. Usimuweke mke wako kama vile mtoto. Ana thamani ambayo wewe mwenyewe hujui. Na yeye mwenyewe hajijui, na ndio maana mambo yanakuwa kama hivyo. Sasa wanaume, ndugu zangu, acheni kusema kwamba ndani ya nyumba ni mwanamke tu ndio anastahili kufanya kila kitu. Huu ni uvivu. Tusaidie wake zetu. Tusaidie wake zetu. Kusaidia namna gani wapendwa? Mimi sijasema kwamba kwa sababu utakuta mwanaume sisi tuko nyumbani tu unatulia miguu juu ya nyingine, sijui unaangalia television, mwanamke sijui anatoka kazini, huyo ndio anaanza kupiga, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Wewe uko pale tu karibu kuchakula, unakula, unakula, unamaliza, unaendelea kuangalia mambo mengine, yeye tena anachukua masahani, anaenda kuosha na vingine vingine, watoto labda atatayarisha, ahogeshe na vingine, alafu na yeye pia ahoge na vingine vingine, na uko pale pale. Hapana. Tuchukue muda wa kusaidia wake zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba hawa wanawake kwa ajili watusaidie. Ndugu zangu, unapoangalia vizuri kazi ni zetu, kwa sababu mtu anapokusaidia, kwa sababu wewe ndio mwenye kazi. Huyu amekuja kunisaidia kwa sababu mimi mwenyewe labda msaidizi, inajulikana mtu ambaye anasaidia mtu. Lakini cha kushangaza ni kwamba sisi tunawaachilia kila kitu. Sijasema kwamba mwanze kupanga plan, sijui wiki hii mwanaume wewe mume wangu utafanya hiki, na hapana. Watu ambao wanauana si mmekuwa mwili mmoja? Na ikiwa mmekuwa mwili mmoja tayari, wakati mnapokuwa nyumbani utajua kwamba mke wangu hivi gisi anafanya, acha nimsaidie kitu fulani hiki. Sio kupatana kwamba wewe utafanya hivi. Kuna wengine wanasema kwamba wiki hii ni mume wangu ndio anapika, sijui ndio atafanya usafi wa nani. Hapana, sio hivyo. Mnaangalia tu ndani ya nyumba unaona kwamba hii hakiko vizuri, unatengeneza. Hii iko hivi, acha nifanye hivi. Ikiwa kuna kitu kingine ambacho haujui kufanya, unaweza ukafanya kitu kingine ambacho unakifanya, unakijua, unaweza ukafanya, unasaidia mke wako. Kwa hiyo ni ushauri pia kwa sisi wanaume kusema kwamba tusiwatililie wake zetu kusema kwamba wao ndio wanastahili kufanya kila kitu. Lakini mwanamke ajue kwamba ni yeye ndiye, tuseme yeye ndiye anayetengeneza nyumba. Maana unapotazama vizuri, ikiwa mwanamke hayupo ndani ya nyumba, utafikiri labda watu wamehama. Hii inaonekana mwanamke asipokuwa ndani ya nyumba utafikiri labda yani wamehama watu, hakuna mtu. Na unapoona mwanamke anarudi anakuja nyumbani, watoto wote waisha kuwa furaha. Hata wewe mwanaume wewe unajisikia wao, amekuja, amekuja kabisa. Kwa hiyo mwanamke pia anastahili, yeye anastahili kuangalia namna gani, kwa sababu hata mimi naweza kuwa msafi wa namna gani, ikiwa mke wangu si msafi, nyumba yangu itakuwa uchafu tu. Lakini mimi mwanaume nikiwa mchafu mke wangu akiwa msafi, nitasafikana na mimi. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mwanamke pia, yani muna mambo ya ajabu ajabu ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia, lakini hamjui. Muna mambo ya ajabu ambayo tukiangalia kusema hivi, tunapatia heshima zenu. Sasa unapotazama namna gani wanawake wanadharauliwa, na wapeleka kwanza kwenye mziki wote ule wa dunia na vingine. Angalia gisi mwanamke anavalishwa. Mnaona gisi wanavyomvalisha mwanamke? Kuna zingine hauna haja hata ya kuwasha TV ili kuangalia namna gani. Hata kwenye barabarani tu, hata barabara unaangalia tu wanapost, wanaweka vitu vingine ambavyo wanaonyesha tu mwanamke yuko hivi, yuko uchi, yuko mambo mengine. Kwa nini hayo mambo yote? Kwa nini mwanamke awekwe hivyo? Kwa nini? Na nyinyi wanawake pia, na nyinyi pia mmejatililia sana. Nyinyi ndio mnatilia hili jambo liendelee zaidi sana, kwa sababu na nyinyi mnafurahia hivyo. Kwa sababu na nyinyi pia mmeshachukua kama vile ni tabia yenu, mnaona kwamba ndio vizuri. Mnaona kwamba ndio vizuri, lakini hapo ndio mnaendelea kuteseka bila nyinyi kujua. Mnatakiwa kujua kwamba nyinyi mna thamani kuliko hata mawe yote ya thamani. Thamani ambayo mko nayo nyinyi. Mna thamani kuliko hata mawe yote ya thamani. Sasa angalia jinsi mnavyotelekezwa. Viuno, tumbo wazi. Kweli ndio hivyo jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amewaambia muwe. Mnatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Mwanamke mwema. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha zaidi sana. Kwa sababu ya nini?
Mwanamke mwenyewe hajui thamani yake, hata mwanaume pia hajui thamani ya mwanamke, lakini Ibilisi alijua. Nasema wakati huu mtu alijua thamani ya mke wake pia. Wakati ule Eve hakujua thamani yake, lakini wakati huu mwanaume hajui thamani ya mwanamke, lakini shetani anajua thamani ya mwanamke, na ndio maana anaendelea kumponda vizuri, anaendelea kumponda, kumkanyaga, kumwonyesha aibu kila wakati. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 27. Hapa wanaongelea Kristo. Wanafunzi walikuwa wameenda sijui mjini kununua chakula, sijui chakula kilikuwa kimeshaisha. Wakarudi wakakuta Kristo. Yohana 4:27. Hapo wanafunzi wake wakarudi, wakastaajabu sana kuona anaongea na mwanamke. Lakini hakuna mtu aliyesema unataka nini au kwa nini unaongea na mwanamke? Wapendwa, wanafunzi walishangaa. Wameenda kununua sijui chakula, wamerudi wanakuja kukuta kwamba Kristo anaongea na mwanamke. So, Kristo imekuwaje? Na unawezaje kuroho zao eh? Hawakusema kukinywa. Sijui kama anaongea imekuwaje aongee na mwanamke? Mnaona hiyo pepo ambayo ipo. Wanafunzi walishangaa. Mwalimu, Rabi, unaongea na mwanamke? Ni kupenda kuonyesha kwamba wanawake hata hicho kipindi walikuwa wanadharauliwa. Na hata wa mitume wakati huo hawakuona umuhimu wa mwanamke. Tunasema na kaza maneno. Wakati walipomwambia Kristo kwa nini anaongea mwanamke, hawakuona umuhimu wa mwanamke wakati huo. Hawakujua umuhimu, lakini Kristo alijua, na ndio maana alikuwa akiongea na mwanamke pale. Lakini wa mitume hawakuona umuhimu wa mwanamke hiyo wakati. Kwa sababu ilikuwa pepo, ilikuwa hali ambayo ipo kila wakati, kuona kwamba mwanamke hastahili. Hata ndani ya Biblia mnayaona. Tunajua kwamba Yakobo alikuwa na watoto 13, lakini huyu wake wa 13 huyo Dina hasemewi, haongelewi, ni kama vile ni mtoto ambaye sijui. Kwa nini? Tunaposoma katika Kifaransa, sijui hata Kiingereza hipo uwingi yani mtoto kijana ambaye ni mtoto mvulana mmoja, hata kama ana miaka 2 hata miezi 3 amezaliwa, na wanawake maelfu na maelfu maelfu maelfu. Unapotumia msemo wa Kifaransa utasema il, hapana el, yani utaweka wingi kama vile, kwa sababu yani ni mwanaume mmoja, kale katoto ambako labda kana mwezi hata mmoja za wiki, kwa milioni na milioni ya wanawake. Hako katoto ndio kana thamani zaidi sana kuliko wote na wote. Lakini nasema hivi, najua kwamba mwanaume ndiye mkuu, lakini mwanaume haiko pale kwa ajili ya kumtesa mwanamke, kumweka kama vile mtumwa. Hapana, hivyo sio hivyo, sio mambo ya utumwa, hapana. Kwa hiyo wanafunzi nao pia walishangaa kwamba Kristo anaongea na mwanamke. Uangalie, kukumbuke vizuri, wafalme zamani walikuwa wanafanya namna gani? Wafalme zamani walikuwa na wake, si unajua wake wengi. Utakuta wanawake wanasimama karibu na mfalme, yuko pale wanapepea pepea tu usiku kucha, wako pale. Je, hayo mambo yanatokana na Mwenyezi Mungu? Wanamtumikisha mwanamke kama vile chombo, hakuna hata huruma. Kwa hiyo tangu leo mama, tangu leo dada, wewe unanisikia kwa siku ya leo, hauna haja ya kununua yaza ya kuleta bidhaa bandia ili ujivike kuwa mzuri. Hauna haja. Hauna haja ya kuwekaweka uwanja, aweza kuweka mambo mengine ili uonekane kwamba uko mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kiroho umeshakuwa mzuri, tena mzuri wa ajabu kuliko hayo yote ambayo unaweza kuwaza. Cha msingi ambacho unatakiwa ukifanya ni kujua namna gani unaweza kutembea na Mwenyezi Mungu, aweza kutembea kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Hicho tu ndio kinakubaki. Hicho tu ujue namna gani utaendelea kutembea katika woga wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, mwanamke ni mtu wa kipekee sana. Lakini bahati mbaya zaidi sana amepoteza thamani yake, kama jinsi nilivyosema. Nitasema hichi kitu ikiwa kitaumiza wanaume inaweza ikaumiza, lakini ni ukweli.
Mwanamke anayemwogopa Mwenyezi Mungu anaweza kuingia kirahisi katika ulimwengu wa kiroho kuliko mwanaume. Anaweza kuelewa haraka mambo ya kiroho kuliko mwanaume. Lakini sisemi kila mwanaume, mwelewe vizuri. Kwa nini? Tutaenda kuonyesha kwa ingine aina mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, anayejua thamani yake, anayejua umuhimu wake. Muone jinsi huyu mwanamke alivyo. Tuingie kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 20 mstari wa kwanza hadi 2, nasema hivi: Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado giza, Maria Magdalena alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Kristo alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini na wala hatujui alikomweka. Walikomweka. Wapendwa, maandiko nakuambia kwamba mwanamke ambaye anaitwa Maria Magdalene, asubuhi alfajiri, bado kungali giza, akajielekeza kwenye makaburi. Na najua kwamba kuna watu wengi ambao wanaogopa sana makaburi. Asubuhi unapita kwenye makaburi, sitaogopa. Wengine wanaogopa. Lakini huyu mwanamke ambaye anaitwa Maria Magdalene alisimama akachukua yeye wa kwanza, akaenda kwenye kaburi la Kristo na akaona kwamba jiwe limeondolewa. Akarudi mbio. Petro, nini? Twende. Wakaja Petro na ule mwanafunzi ambaye Kristo alikuwa anampenda kwa kusema jina lake, wakaingia ndani, wakaanza kuchunguza, wakaangalia, wakaangalia, wakaangalia. Kristo kweli kweli hayupo. Hawakuona kitu. Yohana sura yake 20 mstari wa 11 hadi 10 hadi 11 nasema, njoo tuangalie umuhimu wa mwanamke. Basi hao wanafunzi wakarudi nyumbani. Yaani Petro na huyo mwanafunzi ambaye Kristo anampenda, baada aliyempenda sana, baada ya kuchunguza kuona kwamba Kristo hayupo, wakarudia. Basi hao wanafunzi wakarudi nyumbani. Maria alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia. Yeye hakurudi. Alibaki pale pale. Huku akiwa bado analia, alinama na kuchungulia kaburini. Wapendwa, Petro na yule mwanafunzi mwingine, wao waliangalia, waliangalia, wakajirudilia kwao, wakaenda nyumbani. Lakini huyu Maria, huyu mwanamke alibaki pale, alibaki imara. Na nini, kitu gani ambacho kilisababisha yeye abaki pale imara? Wapendwa wasikilizaji, nikupenda kuambia kwa mwanamke anayemcha Mungu, anayemjua Mungu, anayetembea kwa uoga wa Mungu, ana uwezo wa kiroho ambao hauwezi hata kufikiria. Shetani alijua hilo, lakini anapenda kumtumikisha sana mwanamke katika kila ulimwengu wa giza. Wanamweka mwanamke, wanamweka mwanamke. Nani alimwangusha mwanaume wa kwanza nguvu duniani? Shetani alimtumia mwanamke. Samson aliangushwa na Delila. Nani alimwangusha mwanaume wa kwanza duniani kuumbwa? Eve alimwangusha mwanaume. Kwa hiyo shetani alielewa kitu fulani ndani ya mwanamke, kwamba kuna kitu fulani ambacho yeye mwenyewe mwanamke hajui, lakini kimo, na hicho kitu ndicho anachotumia ili kumdharaulisha mwanamke na kumponda zaidi. Maana mwanamke anayejijua, shetani hana mamlaka juu yake. Anayejijua gisi alivyo, shetani hawezi kitu zidi yake. Kwa hiyo shetani alielewa kitu fulani ambacho na wanaume wengi na wanawake wengi hawaelewi. Yohana 20:11 hadi 12 nasema, Maria alikuwa amesimama nje ya kaburi akilia. Huku akiwa bado analia, alinama na kuchungulia kaburini. Akawaona malaika wawili waliovaa mavazi meupe wameketi pale mwili wa Kristo ulipokuwa umelazwa, mmoja kichwani na wa pili miguuni. Wapendwa, Petro na yule mwanafunzi mwingine walifika, hawakuwa na kitu, wakarudi. Lakini mwanamke kwa huruma, kwa upendo aliokuwa nayo na Kristo, alisimama imara akilia, akijidharaulisha zaidi sana mbele ya Mwenyezi Mungu, akilia kwa uchungu, kwa huzuni. Na wakati alipoinua macho kuangalia hivi, Akaona watu wawili. Kwa nini Petro na Yohana na yule mwanafunzi hawakuona? Lakini yeye aliangalia akaona. Akaona. Na baada ya kuona kulikuwa namna gani? Hapa kuna ufunuo mwingine. Kwa nini malaika mmoja yuko kwenye kichwa? Alionekana kwenye kichwa pale, kwenye kichwa ambacho Kristo alikuwa ameweka kichwa, na mwingine kwenye miguu. Unatakiwa kuelewa kwamba pale pale Kristo pale pale ni mfano wa kanisa. Na yule malaika ambaye yuko juu ni mfano wa malaika ambaye yuko juu kwa ajili ya kutuombea, na malaika mwingine ambaye yuko chini huku ambako tuko duniani kwenye mguu, ambaye pia wanatusaidia katika maombi. Huo ndio ufunuo, huu ni ufunuo mdogo ambao uko hapo. Kwa nini malaika hao wawili? Kitabu cha Yohana sura yake 20 mstari wa 13 inasema hivi: hao malaika wakamuuliza mama, kwa nini unalia? Naye akamwambia, wamemuondoa Bwana wangu na wala sijui walikomweka. Wapendwa, sote tunajua kwamba wakati unapofika sehemu kama hiyo asubuhi na mapema, uko mwenyewe, unakuja kuangalia hivi wanaume wawili ndani, mwanamke bila kukimbia hakimbii, anasimama pale, yuko imara, anajijua yeye ni nani. Wanamuuliza, mama, unalia nini? Aseme walikuwa wameweka Bwana wangu humu, lakini tunaangalia hatujui alipo tena. Bila woga anaongea nao malaika. Yohana sura yake 20 mstari wa 14. Baada ya kusema hayo, baada ya kusema nao malaika kwamba walimchukua Bwana wangu alikuwa hapa na vingine hatujui kwenye walimpeleka. Baada ya kusema hayo aligeuka nyuma. Akamwona Kristo amesimama hapo, lakini asitambue ya kuwa ni Kristo. Wakati alipokuwa akiongea, baada ya kumaliza kuongea na hao malaika, akageuka hivi akamwona mtu mwingine. Aliona mtu mwingine, lakini maandiko ya kuambia kwamba alikimbia, haiza aliogopa. Kwenye makaburi yeye mwenyewe mwanamke huyo. Baada ya kusema hayo aligeuka nyuma akamwona Kristo amesimama hapo, lakini asitambue ya kuwa ni Kristo. Je, wewe dada yangu unayeniona, unayenisikiliza, je, unajua nafasi yako mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaijua uko na nafasi gani? Maana huyu mwanamke hapa alijijua gisi alivyo, alijua thamani yake, alijua umuhimu wake wakati ule ule, na ndio maana hata woga hakukuwa nao. Sikilizeni ufunuo. Kwa nini Kristo alimtokea mwanamke kwa mara ya kwanza baada ya kufufuka kwake? Kwa nini asiende kwa mara ya kwanza kutokea kwa wanafunzi ambao walikuwa wakitembea naye kila wakati? Kwa nini kwa mwanamke? Maana huyo mwanamke alijua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Alimwamini Mungu yupo na kwamba atamfufua Kristo. Alikuwa na hiyo imani. Lakini angalia wanafunzi ambao walikuwa wakitembea na Kristo kila wakati, wanakuja haraka tu kutafuta, kuangalia, wanaenda nyumbani bila hata kuona kitu. Yohana 20:15 inasema, Kristo akamuuliza mama, kwa nini unalia? Unamtafuta nani? Maria akidhani kwamba huyu ni mtunza bustani akamwambia, Mheshimiwa, kama ni wewe umemwondoa, niambie ulikomweka nami nitamchukua. Wapendwa, wakati alipoona huyu mtu, maana yeye hakufikiri kwamba ni Kristo, alifikiri kwamba labda ni mtu ambaye analinda bustani. Alipomuona akasema kwamba walikuwa wamemweka Bwana wangu humu, na ikiwa ni wewe uliyemchukua, uniambie pale alipo ili mimi niende kumchukua. Hivi amujiulizi kweli mwanamke anaweza kweli akachukua akabeba kabisa mahiti mwenyewe ya mtu ambaye amekufa, mwanaume kama vile Kristo ambaye amefariki, amchukue? Hizo nguvu angezitoa wapi?
Lakini ni mwanamke ambaye alikuwa anajijua gisi alivyo kiroho. Hakukuwa na woga wowote ule wa kitu fulani. Yaani alijiamini. Alijua wadhifa wake, alijua umuhimu wake, alijua heshima yake, alijua uhusiano wake kiroho na Mwenyezi Mungu. Alijua kila kitu. Hizo nguvu zilitoka wapi? Mheshimiwa, kama ni wewe umemwondoa, niambie ulikomweka, nami nitamchukua. Maria Magdalene, utamweza kweli? Anajiamini kwa sababu ya upendo alio nao na Kristo. Yohana 20:16-17, Kristo akamwambia Maria, naye Maria akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, maana yake mwalimu. Kristo akamwambia, usinishike, sijaenda bado juu kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu uwaambie naenda juu kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Wakati Kristo aliposema Maria, kwa sababu wakati, twende kwanza polepole, wakati Maria Magdalene alipoangalia pale akaona malaika wawili, alikuwa katika ulimwengu wa kiroho moja kwa moja ili kuwaona malaika. Na wakati alipomuona tena Kristo, na Kristo alipomuita Maria tena akamtoa katika ulimwengu wa kiroho akaenda katika ulimwengu ambao uko juu ya huu wa malaika ili kumuona Kristo. Kwa hiyo huyo mwanamke alijijua jinsi alivyo, sio mwanamke ambaye unaweza ukalinganisha na wanawake wengine ambao wasiojijua wako namna gani kiroho. Kristo akamuita Maria na yeye akageuka akaangalia, akaenda kumkumbatia. Na maandiko yanaposema kwamba Kristo alisema kwamba usiniguse, hiyo sio tafsiri nzuri. Kwa nini Maria alienda kumkumbatia? Alimkumbatia Kristo, hakupenda kumwacha. Kwa nini? Maana wakati Kristo alipomwambia, hakumwambia kwamba usiniguse, lakini usinishikilie, yani kunishikilia, yani kama vile, yani Maria hakutaka kutoka. Huu ndio ufunuo. Sio kwamba usiniguse. Usiniguse kwamba angesema kwamba usiniguse, mbona kwa nini yeye? Kwa sababu mimi sijaenda kwa Baba, si ndio? Tutasoma. Kristo akamwambia Maria, naye Maria akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, yaani mwalimu. Kristo akamwambia usinishike, sijaenda bado juu kwa Baba. Sasa ikiwa kwamba hawezi kumshika kwa sababu hajaenda kwa Baba, sasa kwa nini baadaye baada ya kujitokeza kwa wanafunzi alimwambia Tomaso, gusa mikono yangu ili ujue kweli kweli? Kwa nini? Na yeye hajaenda kwa Baba. Ikiwa mjue ufunuo, wapendwa wasikilizaji, sikilizeni ufunuo ambao upo wa kweli huu hapa. Maria Magdalena alielewa kitu fulani. Kwa nini alimshikilia Kristo? Hakupenda kumwacha. Kwa nini? Kuna kitu ambacho alikielewa. Kwa sababu kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 16 hadi 17 inasema hivi: maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wamemwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Wakati Kristo alipofufuka na wakati alipomuita Maria, akaangalia akafikiri kwamba Kristo amekuja kuchukua kanisa moja kwa moja ili apaye. Akasema na mimi sitakuacha, na mimi nitaenda na wewe moja kwa moja. Kristo akamwambia hapana. Sijui kama unaelewa, tutasoma. Kwa hiyo Maria yeye alielewa, alifikiri kwamba Kristo anakuja kuchukua kanisa kwa sababu sauti tarumbeta italia, yani sauti itatoka. Na wakati alipomuona Kristo akafikiri labda amekuja, gisi amefufuka, basi atakuja kuchukua moja kwa moja kanisa. Kwa hiyo akamkumbatia kwa furaha kwanza kwamba Kristo amefufuka, na cha pili akasema mimi sikuache, maana nataka sasa twende, si ndio? Kwa sababu alielewa kwamba Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17 inasema, maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Na ndio maana Kristo Alisema kwamba usinishike jinsi wanavyosema, lakini usining'ang'anie, yani usinishikilie. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sijaenda bado, yani bado ufufuo haujakuwepo. Ndio maana yake, sijaenda bado juu kwa Baba, lakini ninaenda kwa ndugu zangu. Uwaambie naenda juu kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Kwa sababu angelisema kwamba naenda kwa baba yangu tu bila kusema kwamba ni baba, yani angekuwa kama vile mmembagua Maria Magdalena. Na ndio maana Kristo amesema naenda kwa baba yangu naye ni baba yenu pia, Mungu wangu naye ni Mungu wenu pia, ili kuonyesha kwamba mimi naenda, na wakati nitakapokuja hapo sasa unaweza ukanikumbatia ukakaa na mimi, maana tutakuwa milele na milele tuko pamoja. Kwa sababu Maria alifikiri kwamba Kristo gisi amekuja tayari amefufuka, labda moja kwa moja atabeba kanisa. Na ndio maana alimshikilia akasema, sio kwamba usiniguse, hapana, usinishikilie kwa sababu angalia, bado nitaenda nitarudi tena. Sasa hapo ndio huo ndio ufunuo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoelewa. Hivyo ndivyo alivyoelewa Maria Magdalena. Kwa hiyo napenda kumalizia kipindi hiki kusema kwamba mama, dada ambaye unasikiliza kipindi hiki, ni muhimu vizuri tena zaidi sana kutembea kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyopenda. Ujue ikiwa unafanya kitu na unashindwa kukiacha hicho kitu unachokifanya ambacho ni kibaya, ujue kwamba bado ungali mtumwa wa hicho kitu. Wanawake wote ambao wanaovalia hizi nguo za ajabu ajabu wakifikiri kwamba wanaume watawaangalia kwa sababu ya kuwapenda, hapana. Wanaume wanawaangalia sio kwamba wanapenda kuwaoa za wengine, lakini wanatamani kile ambacho wanakiona kimejichora ndani ya nguo zenu. Hicho ndio wanatamani zaidi, na wakikipata hicho basi wanakuacha, kwa sababu wanatumia kama vile chombo. Kwa hiyo mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu anastahili kuvaa nguo za heshima, na hiyo heshima yako itasababisha wewe unaolewa kwa heshima. Kwa hiyo tusifanye mambo kama watu wa ulimwengu. Ikiwa unapenda kudharauliwa, utaendelea kufanya hivyo. Lakini ikiwa haupendi kudharauliwa, uchukue nafasi yako kama vile mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, basi ni muda wako dada kubadilika. Mama, huu ni muda wako. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha mnadharauliwa katika ulimwengu. Maana cha kwanza ni shetani mwenyewe. Cha pili ni tabia ambayo mmeendelea kuiona kama vile ni kawaida, kutokana na mavazi, kutokana na mwenendo wenu ambao mko nao. Lakini mkibadilisha hivyo na kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na nyinyi mnatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, hakuna mwanaume ambaye atawadharau tena. Na nyinyi mtachukua nafasi yenu na mtajua kwamba oh, kweli Mwenyezi Mungu anatupenda. Mungu awabariki sana.